Asifiwe. Karibuni tena siku hii ya leo kwa ajili ya kuona siri nzito katika somo linalosema katika mbao za moyo. Katika mbao za moyo. Iko siri nzito sana katika mada na somo hili. Hebu na tuombe. Baba mwema, Mungu tusaidie katika mbao za moyo, tukaelewe neno lako hili na siri nzito hizi kwa jina la Yesu Kristo, amina. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 26 mstari wa 3, neno la Bwana linasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Bwana anatoa ahadi ya kumlinda yeye ambaye moyo wake umemtegemea. Anasema ya kwamba atampatia amani kamilifu. Muhuri wa Mungu uko juu yetu. Ametununua na anatamani tukumbuke kwamba nguvu zetu za kimwili, kiakili, kiroho ni mali yake. Ndugu yangu unayenisikiliza, nguvu zako za kimwili, nguvu zako za kiroho, nguvu zako za kijamii, zote kumbuka ya kwamba ni mali ya Bwana, na kama ni mali yake haupaswi kuvitumia kama unavyotaka. Muda pamoja na mivuto, akili, kupenda, hata dhamira, vyote ni vyake, na kwamba vitumike tu kwa kupatana na mapenzi yake. Tumia vizuri mwili wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tumia vizuri muda wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa nini havipaswi kutumika kwa kufuata mwenendo wa kidunia? Kwa sababu dunia hii iko chini ya kiongozi aliye mpinzani wa Mungu. Mivuto leo ya kiulimwengu ni mingi miovu. Unapoingia katika mitandao ya kijamii unakutana maovu mengi yapo, na cha ajabu ndipo utakapokuta hata viewers ni wengi sana katika maovu haya. Ulimwengu umefika mbali. Tunahitaji tuandike neno la Mungu katika mbao za mioyo yetu. Inapaswa akili yako msikilizaji, akili yangu inapaswa ijazwe na neno la Mungu. Chukua hili. Ukweli sharti uandikwe katika mbao za moyo wako. Kumbuka, lazima uandike neno la Mungu na kweli ya thamani ya neno la Mungu katika moyo wako. Andika neno la Mungu, maana yake kuwa na muda wa kutosha kila siku kuhakikisha umesoma neno la Mungu na umeomba ili uandike katika mbao za moyo wako, na hili neno likusaidie na likuongoze. Kweli hizi zitakusaidia na kweli hizi zitakumlikia katika maisha yako. Wito, nataka nikwambie msikilizaji ya kwamba jitoe maisha yako leo kikamilifu kwa Yesu. Acha makando kando, kwa maana Yesu Kristo anakuja upesi. Hebu na tuombe. Baba mwema, tusaidie, tuliandike neno lako katika mbao za mioyo yetu, tuishi na kukupendeza, kwa jina la Yesu Kristo, amina.